Baiskeli ni moja ya chombo cha usafiri ambacho hutumiwa katika shughuli mbalimbali za kila siku, na huku wengine wakitumia chombo hiki kujiingizia kipato, licha ya kwa sasa kutopewa nafasi kubwa kama ilivyo kwa pikipiki na magari. Baraza la Umoja wa Mataifa iliona kuna haja kubwa ya uwepo wa siku mahususi ya waendesha baiskeli ambayo ni leo. Mlimani TV imekutana na wanachama chama cha umma wapanda baiskeli Dar es Salaam UWABADA.
Kwanza kwa jina mimi naitwa Philibert Mbecha. Leo siku ya baiskeli duniani, mimi binafsi nimepokea vizuri na nimefurahi kwa sababu baiskeli hususani kwa hapa kwetu Tanzania inachukuliwa ni chombo kama cha watu wa hali ya maisha ya chini sana. Lakini inapokuja kuadhimishwa kidunia, ulimwengu mzima wanatambua kwamba kuna siku ya baiskeli duniani. Ina maana inamhamasisha hata yule ambaye alikuwa na fikra duni ya kufikiria kwamba chombo cha usafiri wa baiskeli ni chombo cha mtu maskini, hii anabadilika kifikra. Na sisi kama wadau ambao tunatumia usafiri wa baiskeli tunautegemea na tunauamini, tunafurahi sana.
Mimi naitwa Hussein Hamza Ndakama. Mimi ni mjumbe katika chama kinachofahamika kama UWABA, Umma wa Wapanda Baskeli Dar es Salaam. Mimi ni mmoja wa wajumbe. Mimi kwa siku ya leo nimeipokea vizuri, japokuwa sikuwa na maandalizi nayo ya kuisherekea, yani kwa maana ya kuisherekea. Nilitambua tu kwamba leo ni siku ya waendesha baskeli, lakini kwa sababu baskeli mimi ni chombo changu kinachoniendesha maisha kila siku ya Mungu. Shughuli zangu ninazofanya mimi ni za delivery, na delivery huwa natumia baiskeli. Kwa hiyo inapofika siku muhimu kama leo, ni siku ambayo tunaikubali na tunaipokea, japokuwa mara nyingi huwa hatujiandai kwa kuifanyia sherehe.
Kwa majina kamili naitwa Hamadi Bwaja na ni mwendesha baskeli, na kwa kweli kwa siku ya leo nimepokea vizuri kwa sababu mimi ni miongoni mwa wadau waendesha baskeli, na baskeli ni moja katika ni chombo ambacho kinaendesha maisha yangu. Kwa hiyo ni siku ambayo mimi nimepokea vizuri na nimefurahia sana, na pia niwapongeze watu ambao wameandaa siku kama hii, kutujali watu kama sisi, kujua kwamba baskeli ina thamani gani na ina tija gani kuhusu kwa sisi watu ambao tunaitumia baskeli. Kwa kweli mimi kwangu ni furaha kubwa sana na ninajisikia vizuri sana.
Mimi naitwa Mohamed Masenga Dunia. Kwa upande wa waendesha baiskeli, mimi nimeipokea kwa furaha sana, kwa sababu mimi mwenyewe niko katika sekta ya UWABA. UWABA ni chama cha waendesha baiskeli Dar es Salaam, mimi nikiwa mmojawapo katika kikundi hicho. Ila kitu ambacho kinachonipa masikitiko kwa upande wa sisi waendesha baiskeli, mara nyingi huwa tunaonewa sana na waendesha pikipiki, huwa hawatuthamini. Mwendesha pikipiki hata kama anakuona mbele, lakini yeye anajifanya yuko speed sana au yuko high speed kwa ajili ya mambo yake mwenyewe kichwani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Ackley Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.